Kariakoo. Jambo langu lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la maadili na malezi. Kama kuna mambo makubwa mawili kwenye nchi yanayotikisa kwa wakati huu ni swala la maadili na mmomonyoko wa maadili, wa malezi ya watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni bunge hapa. Leo tunazungumza mambo mengi sana ya msingi kwa ajili ya taifa letu. Lakini nakuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka 30 ijayo, miaka 40 ijayo, kama swala la mapenzi ya jinsia moja hatutaipigia kelele, sisi wabunge hapa miaka 30 ijayo, miaka 50 ijayo, tunaweza kuja kuwa na viongozi ambao wako kwenye sekta hiyo ya mashoga.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mchangiaji wakati anaifikiria miaka 30 ijayo na sie wabunge tupo. Si tukubaliane tu hapa, tukipima mtu akaonekana anafanya mambo hayo anyongwe, tumalize kabisa. Tutakuwa tumekomesha kuliko haya ya kusubiri miaka 30. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mmeipokea hiyo taarifa Mheshimiwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti anaongea jambo la msingi sana, na tuna sheria zetu, kwa maana kwamba kuna sheria zinazosema ni miaka 30 au kifungo cha maisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukijidai kama hapa sisi ni vipofu, hatuoni kinachoendelea, kwamba kwa sababu mimi ni mbunge nina uwezo wa kumprotect mtoto wangu akawa anaishi kwa mazingira mazuri, anasoma shule nzuri. I'm telling you, ubunge wetu sisi ni kwa sababu wananchi walioko kule mtaani ambapo haya wanayashuhudia yanatokea na sisi tuko kimya. Ni vema kama nchi tukaanza kuchukua hatua immediate. Huu sio utamaduni wa Kiafrika, hata Biblia inakataa, hata Kurani inakataa. Miaka 30 ijayo nusu ya bunge anaweza kama mashoga amekaa. Haiwezi kuwa na taifa kama hili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo tunajenga SGR, tunajenga hizo airport. Rais ana invest fedha nyingi kwenye miradi. Tunakuja kuinvest kwa ajili ya kizazi kipi? Leo mimi nina watoto wangu. Watoto wangu nisipowalinda, Mheshimiwa Mwenyekiti, watakuja kudondokea kwenye mtego. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuanze ultimatum kama nchi ya kwamba taifa letu kwenye swala la malezi ya watoto limebadilika. Lazima tuanze mfumo wa tofauti kuhakikisha kwamba tuna protect kizazi chetu. Tofauti na hapo, kwa sababu ya misaada, kwa sababu tunapewa hela, kwa sababu ya nini, tuwe tayari kuachia damu zetu ziingie kwenye Sodoma na Gomora. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kuruhusiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama makanisa hatasimama, kama bunge halitasimama, kama misikiti haitasimama, kuna siku misikiti na makanisa na bunge vitaongozwa na watu ambao wako na upande huo. Mimi niombe tuchukue hatua kali dhidi ya watu hawa. Nimshukuru sana mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya moja amefuta taasisi moja hapo. Juzi kuna kesi imetokea kule Mtwara, mtu amefungwa. Tuanze wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, kila mmoja kwa nafasi yake alipo. Tutakuja kupata viongozi wa jeshi. Uliona ile takwimu imetoka jeshini, wamepimwa na jeshi, waliokwenda jeshini wamekuta wengine ni wako kwenye upande huo. Tutakuja kupata jambo gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lazima tushughulike na jambo hili. Kwa niombe mimi kama mbunge, kwa niaba ya wananchi wa Makete, sisi wana Makete, swala la ushoga tunasema no, swala la mapenzi ya jinsia moja tunasema no. Biblia na Kurani havijatutuma huko. Msingi wetu ni kuhakikisha kwamba tunazaliana na najua kwamba vita yote ni kwa sababu Afrika tunazidi kuwa wengi na wazungu wanajaribu kuimpose taasisi zao. Sisi tuamini kwamba adui ameonyesha mlango aliopo na sisi tuonyeshe silaha tulizonazo kuukataa ushoga. Msaada wowote wenye element hizo, serikali tunaomba isiwe sehemu, kwa sababu hautakuwa na baraka katika taifa letu. Hatuwezi kuruhusu kizazi chetu kikapotea. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niende kuiunga mkono hoja, nishukuru serikali kwa ajili ya jimbo la Makete na miradi ya maendeleo inayokuja, lakini niseme tuna wakati wa kuilinda Kariakoo, lakini pia maadili na malezi kwa watoto wetu lazima tusimamie. Sisi kama wabunge lazima tuonyeshe upande wetu ni upi na uitetee taifa letu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga. Nimtaja Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, Mheshimiwa Constantine Kanyasu.